Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza hadi ifikapo Disemba 20 mwaka huu hospitali ya Uhuru wilayani Chamwino mkoani Dodoma, ambayo iko mwishoni kukamilika, ianze kutoa huduma. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo jijini Dodoma akikagua ujenzi wa hospitali hiyo na kuongeza kuwa Rais Dr. John Magufuli ndiye anatarajiwa kuzindua hospitali hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Huu ndio muonekano hospitali ya Uhuru wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Sasa uko mbioni kukamilika na kuanza kutoa huduma hivi karibuni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anarejea tena hapa kukagua ujenzi huu na mara hii anaagiza hospitali kuanza kutoa huduma.
Haitakuwa tarehe 15, mimi naongezea siku 5 nyingine mpaka tarehe 20 Disemba. Hapa pawe huduma zinaanza. Vifaa vyote vile ambavyo tumechangiwa vije katika siku hizi, tuwe na kazi ya kupanga. Hapa ni theater, jaza vifaa vya theater. Hapa ni mahali pa kupokea wagonjwa, meza, viti vikae. Eneo la kulaza wagonjwa wale wa muda mfupi, vitanda vipange. Na waongezea tarehe mpaka 20. Hospitali hii nataka tumlete rais kuja kuizindua.
Pia Waziri Mkuu Majaliwa anaizungumzia nyongeza ya fedha itakayosaidia kukamilisha shughuli nyingine.
Na kwa kuwa kunakuja nyongeza ya fedha ili kukamilisha shughuli nyingine chache, tutaongezewa milioni 835 ambazo zimetokana na kusitishwa kwa maadhimisho ya kesho kutwa tarehe 9, na siku ile kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza, maadhimisho haya kila mmoja ataadhimisha mahali alipo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Zile fedha ambazo zinatumika mara nyingi kwa ajili ya sherehe zile pale uwanjani, ambazo kwa mwaka huu tulitenga milioni 835, Mheshimiwa Rais ameridhia zile zote zichukuliwe ziletwe hapa. Moja, tujenge fence. Mbili, tujenge barabara kutoka hapa kwenda kule barabarani.
Na hili ni ombi la serikali ya mkoa wa Dodoma kuongeza wataalamu wa afya.
Tunaomba tuwasilishe ombi letu kimkoa la mahitaji ya wataalamu kwenye sekta ya afya utumishi kimkoa ni 2504, waliopo ni 1767, kuna upungufu wa 737.
Mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadier General Rajab Mabele anasema mradi huu umefikia asilimia 97.
Kwa jengo lilikofikia, overall performance tunaweza kusema kwamba limeshakamilika kwa asilimia 97. Tunategemea wakati wowote, na tulikuwa kama mlivyosikia pale mwanzoni ni kwamba tulikuwa tunakadiria ndani ya siku 7 jengo litakuwa limekamilika. Lakini tumejaribu kuangalia muda, yani tumeona tumepata uzoefu namna tunavyopokea vifaa, tukiagiza vifaa vinapatikana baada ya siku ngapi.
Mradi wa ujenzi wa hospitali ya Uhuru wilayani Chamwino unatokana na fedha zilizokuwa za maadhimisho ya sherehe za uhuru mwaka 2018, ambapo Rais Dr. John Magufuli alielekeza fedha zitumike katika ujenzi wa hospitali hiyo, ambapo tena mwaka huu sherehe hizo zimeahirishwa na fedha kuelekezwa katika hospitali hiyo kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Khalfani Binde, TBC, Dodoma.